Kama heshima ulipoteza kwa blood, hiyo heshima inarejea kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Pokea heshima tena. Haleluya. Pokea heshima tena. Kuzungumzia mambo ya prophetic, mambo ya kinabii. Pokea heshima yako tena. Heshima iliyoibiwa, heshima iliyopotea irejee kwa jina la Yesu. Haleluya. Glory to God. So kila aliyepokea Roho wa Kristo amepokea ufunuo wa Roho. Amenyweshwa roho moja. Glory to God. Kila aliyepokea Roho wa Kristo amepokea ufunuo wa Roho, amenyweshwa roho moja. Glory to God. Amepokea roho moja, anakaliwa na roho moja. Mambo makubwa sana. Kila aliyepokea roho, kila aliyepokea roho, kila aliyepokea roho wa Kristo amepokea ufunuo wa Roho, amenyweshwa roho mmoja, amepokea roho mmoja, anakaliwa na roho mmoja. Oh my God. Wagalatia 3:27 na 28. Kitabu cha Wagalatia. Wagalatia umejificha wapi sasa? Kanisa limejificha wapi sasa? Wagalatia 3:27 to 28.
Mstari wa 27.
Aha.
Maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo.
Mimi bwana we una hii waja tu. Sema tena. Sema kwa sauti.
Maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo
Mmefanya nini?
mmemvaa Kristo.
Glory to God. Hizi times ni yaani mtu anaenda kwenye vitabu vya Agano la Kale, anatafuta mambo walioandikiwa Waisraeli waliokuwa na shingo ngumu na vichwa ngumu, anaenda kulifaa lile neno kama ni la kwake. Yaani wewe unaenda kuchukua neno la watu wasioamini, unasema ni wewe. Ikiwa watu wangu sio waliofanya nini na nini, ikiwa wataisikia sauti ya Bwana, si na kufanya fanya nini na kugeuka njia zao, tasema toka mbinguni. Alafu unaongeza, tumekuwa shingo ngumu sana, tumetenda Bwana dhambi. Jehanamu inatuangalia hivi sisi zote. Kila unapoamka kaburi la kusongelea, ama unasongelea kaburi.
Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso, kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao.
Watu wa Mungu, tunahitaji Bwana tusamehe dhambi zetu. Dhambi tulizotenda zimekuwa nyingi mbele za Bwana, zinanuka mbele zake. Bwana ametutema, Bwana ametukataa. Ndio mnaona haya magonjwa, ndio mnaona haya mambo yote. Waamini wanaambiwa sasa hiyo hawaongei sasa, kila mtu ana focus kwenye dhambi zake. Ni wakati wa kugeukia Bwana. Umetumia neno la Mungu vizuri, umesoma neno la Mungu, lakini matumizi yake unalitumia kwa njia isiyostahili. Haleluya. Haulitumii namna ambavyo linafaa litumike. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So unaweza ukasoma neno la Mungu, lakini maelezo ukayatumia, ukaweka maelezo yasiyoambatana na kile neno la Bwana. Haleluya. Ama ukalihubiri mahali ambapo haukuwa uliseme lilo neno kwa njia ambayo umelisema. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So anasema verse 27, anasema verse 27, anasema maana ninyi nyote mlibatizwa katika Kristo mmemfaa Kristo. So tulisamishwa ndani ya Kristo. Manake tumemfaa Kristo. Haleluya. Ubatizo manake tumemfaa Kristo pale. Sisi ni wa kwake, tumenunuliwa naye. So hapana Myahudi wala Myunani, hapana mtumwa wala huru. Ni maneno tu yenye tumesoma kwa Wakorintho. Hapana mtu mume wala mtu mke, maana nyinyi nyote mmemfaa, mmekuwa Mmoja katika Kristo Yesu. So kama wewe ni mama unavaa longi, mwana, alafu mtu akwambie mama hafai kuvaa longi kwa misingi ya imani, unamsomea hapa. Unamwambia hapana Myahudi wala Myunani, hapana mtumwa wala huru, hapana mtu mume wala mtu mke, maana nyinyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo Yesu. So ndani ya Kristo tumekuwa mmoja. Haleluya. Sasa longi inatokea wapi? Na sisi sote ndani ya Kristo tumekuwa mmoja. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So hapa hazungumzii ubatizo wa maji. Kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana, verse 27. Maana nyinyi nyote mlibatizwa katika Kristo, mmemfaa Kristo. Hapa hazungumzii ubatizo wa maji tafadhali. Glory to God. Glory to Jesus. Hazungumzii ubatizo wa maji. Neno ubatizo limetumika kuongelea utambulisho wa mwamini pamoja na Kristo. Neno ubatizo pale limetumika kama utambulisho wa mwamini pamoja na Kristo. Neno ubatizo pale linatumika kwa ajili ya utambulisho wetu pamoja na Kristo. Umoja wa mwamini pamoja na Kristo. Ndio hilo neno ubatizo pale. So neno ubatizo likiongelewa, si saa zote unahitaji kuona maji mbele yako. Si saa zote unahitaji kuona maji mbele yako. Alikuwa anaongelea utambulisho wetu pamoja na Kristo, ama umoja wetu pamoja na Kristo. Wagalatia 3:28. Wagalatia 3:28.
Mstari wa 28.
Yes.
Nasema hapana Myahudi wala Myunani.
Yes.
Hapana mtumwa wala huru.
Yeah.
Hapana mtu mume wala mtu mke.
Yes.
Maana ninyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo Yesu.
Mmekuwa mmoja. Anazungumzia sisi tunatambulishwa pamoja na Kristo. Anazungumzia utambulisho, ndio ule ubatizo ndani ya Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wagalatia 4:4 mpaka 6. Kitabu cha Wagalatia 4:4 mpaka 6.
4 mstari wa 4. Hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria, kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana. Na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana.
So tayari tumepokea hali ya kuwa wana, na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana,
Mungu alimtuma Roho wa mwanawe mioyoni mwetu.
Ai, Mungu alimtuma mwana, alimtuma Roho wa mwanawe mioyoni mwetu. So kazi ya Kristo ilifanyika kwenye mioyo yetu. Haleluya. Kazi ya Kristo ni kwa ajili ya mioyo yetu, maana hapo ndio kulikuwa na uchafu. Hiyo ndio mbinguni ambamo kulikuwa na uchafu, eh?
Aliaye Aba,
yani Baba. Yani Baba, aliaye Aba, yani Baba. So Paulo anaeleza kuwa kwa imani katika Injili mwamini amekwisha kupokea kukaliwa na Roho. Paulo anatufundisha nini? Kwamba Paulo anaeleza ama anatufundisha kwamba imani katika Injili mwamini amekwisha pokea kukaliwa na Roho. Kila mwamini amekaliwa na Roho. Kuna mwamini asiyekuwa na Roho wa Mungu. Kila mwamini amekaliwa na Roho, na hivyo ni mwamini. Hivyo ni mwamini. Is a believer. Ameamini katika Injili na amepokea Roho. Yeye ni mwana wa Mungu. Haleluya. Wagalatia 3:14. Wagalatia 3:14.
3 mstari wa 14. Nasema ili kwamba baraka ya Ibrahimu iwafikirie mataifa katika Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani.
Iko tu sawa. Azungumzii anaposema baraka ya Ibrahimu, azungumzii vitu ambavyo Ibrahimu alimiliki katika mwili. No. Anazungumzia ahadi ya Mungu ambayo Ibrahimu alitumia imani akaipokea ahadi ya Mungu akahesabiwa haki. Na hiyo ahadi inawafikiria mataifa yote. Hallelujah. So 1 Corinthians chapter 12 verse 13.
Mstari wa 13. Kwa maana katika roho moja
Zingatia neno kubatizwa.
Sisi sote tulibatizwa kuwa mwili mmoja, kwamba tu Wayahudi au kwamba tu Wayunani, ikiwa tu watumwa au ikiwa tu huru, nasi sote tulinyweshwa roho mmoja.
Sasa Neno ubatizo pale. Neno gani hapo? Nisomee hilo neno.
Nasema,
Sema tu hilo neno peke yake.
tulibatizwa.
Tulibatizwa. Hilo neno tulibatizwa. Ama kuhusiana neno tulibatizwa ama ubatizo katika Wakorintho wa kwanza. Katika Wakorintho wa kwanza, not second, nazungumzia kwa Wakorintho wa kwanza, not second Corinthians, first Corinthians. Paulo amelitumia neno ubatizo mara 12. Mara 12. Amelitumia neno ubatizo mara 12 in First Corinthians. Katika sura ya kwanza ya First Corinthians Paulo amelitumia hili neno mara 6. So nataka kuona hili neno ubatizo linaonekana lina maana makubwa sana. Haleluya. Si vile ambavyo watu ulitania. Maana kama amelitumia sana inamaanisha aliweka msisitizo sana katika hilo neno. Na alitaka watu wasomaji wapate kuelewa maana alitumiaje kuhusiana maneno yake, neno hilo kuhusu ubatizo. So nimesema in First Corinthians, yani Wakorintho wa kwanza yote neno hili limetumika mara 12. Na katika sura ya kwanza peke yake, sura ya kwanza ya Wakorintho wa kwanza, Paulo ametumia hili neno mara 6. Mara 6.
Katika First Corinthians peke yake unasema ametumia
Kuna First Corinthians na kuna Second Corinthians.
Ndio unasema first.
Nilisema hivi, ona nilisema in First Corinthians, not in Second Corinthians. Only First Corinthians amelitumia neno ubatizo mara 12. Alafu First Corinthians hiyo sura ya kwanza chapter 1, tuko pamoja, amelitumia mara 6. Mfano First Corinthians chapter 1 verse 13. Mtu anaweza soma.
Wakorintho wa kwanza mstari wa 13. Nasema, je, Kristo amegawanyika?
Sasa nataka uelewe kitu hapa. Je, hapa kuna kitu kinachipiwa. Je, Kristo amegawanyika?
Je, Paulo alisulubiwa kwa ajili yenu? Au je, mlibatizwa kwa jina la Paulo?
Haya, soma namba 11.
Namba 11 anasema, kwa maana ndugu zangu, mmearifiwa habari zenu na wale walio wa nyumbani mwa Kloe, ya kwamba iko fitina kwenu.
Iko fitina kwenu. So neno hiyo namba tuko wapi? Sorry. First Corinthians chapter 13. Kila kilifanya First Corinthians chapter 13 kiandikwe ni kwa sababu ya First Corinthians chapter 12. First, not 12, 11. First Corinthians chapter 1 verse 11 ndio imesalisha First Corinthians chapter 1 verse 13. Verse 11 imesaa verse 13. Verse 11 ndio imesaa verse 13. Kwa sababu gani? Verse 11 kulikuwa na vitina. Kulikuwa na mambo ya vitina. So hili kanisa walikuwa wanashindania mambo ya ubatizo. Kwa wanashindania hiyo mambo ya ubatizo. Lakini Paulo katika mstari wa 17, soma mstari wa 17 wa hiyo chapter 1 First Corinthians.
Mstari wa 7, hata hamkupungukiwa na karama yoyote, mkikutazamia sana kufunuliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo. 7 imeisha.
Hata hawakufanya nini?
Hawakupungukiwa.
So Paulo ukianza vile anaanza verse 1 kuja kuja ufike verse 17, Paulo alianza kuwaonyesha kwamba mtu anaokolewa kwa imani katika ujumbe wa Injili.
Aliwaonyesha kwanza kanisa ambalo lilikuwa limejaa fitina, wanashindania mambo fulani kanisani. Paulo anawaambia kwamba kwanza mtu anaokolewa kwa imani katika Injili. Na unajua kama unaokolewa kwa imani katika Injili, hata mambo ya roho, vipawa na karama, mambo ya rohoni utapokea tena hivyo hivyo kwa imani. Vinakuja na wokovu. Haleluya. So huwezi ukapokea wokovu kwa imani halafu uanze kufanyia kazi kupokea vipawa. Hapana. Haleluya. So watu wanaokolewa kwa imani katika ujumbe wa Injili. Katika ujumbe wa Injili. So imani katika msalaba sio imani katika ubatizo. Yaani Paulo anajaribu kuonyesha ni imani katika msalaba na sio imani katika ubatizo. Maana mnashindania vitu dhaifu. Kuna focus ambayo mnafaa mweke focus na msishindanie mambo ya ubatizo. Maana ni imani si katika ubatizo, ni imani katika kazi ya msalaba. Haleluya. Sitaki kusoma chapter yote, verse hiyo chapter yote. Ukisoma hii chapter yote utakutana haya mambo ninayokuambia katika 1 Corinthians chapter 1. Ukisoma yote utakutana haya mambo ambayo nakwambia Paul alikuwa anaeleza hili kanisa. Kwa kusema hivyo, ni kwa injili ya Kristo ndio nguvu ya Mungu, ndio nguvu ya Mungu inadhihirika. Ni katika injili ya Kristo ndio nguvu ya Mungu inapatikana. Ni kwa injili ya Kristo nguvu ya Mungu inaonekana. So wokovu ni katika neno la msalaba. Wokovu ni katika neno la msalaba. Wokovu ni katika neno la msalaba. 1 Corinthians chapter 1 verse 21.
Korintho wa kwanza mstari wa 21 mstari wa 21.
21 ya.
Kwa maana katika hekima ya Mungu dunia isipopata kumjua Mungu kwa hekima yake, Mungu alipenda kuwaokoa waaminio kwa upuzi wa lile neno linalohubiriwa.
Ndio nilitangulia kusema neno la Mungu ni kama upuuzi. Likihubiriwa watu wanasema mimi nafanya injili kuwa rahisi sana. Ni upuuzi kwao. Lakini kwa wanaoamini ni faida. Haleluya. 1 Corinthians chapter 15 verse 2.
Korintho wa kwanza 15 mstari wa 2 nasema, na kwa hiyo mnaokolewa ikiwa mnayashika sana maneno niliyowahubiri, isipokuwa mliamini bure.
Mstari wa pili. Kama hebu rudia tena.
Nasema na kwa hiyo mnaokolewa ikiwa mnayashika sana maneno niliyowahubiri.
Paulo aliwahubiria nini? Habari za Injili, ufufuo wa Kristo, mauti yake na kufufuka kwake Yesu Kristo. Haleluya. Na hiyo ndio inaitwa Injili. 1 Corinthians chapter 10 verse 1.
Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa kwanza. Kwa maana ndugu zangu, sipendi mkose kufahamu
Sitaki mkose kufahamu.
ya kwamba baba zetu walikuwa wote chini ya wingu, wote wakapita kati ya bahari.
Wote wakapita kati ya bahari.
Namba
Endelea kidogo.
2, wote wakabatizwa wawe wa Musa katika wingu na katika bahari.
Wote wakabatizwa wawe wa Musa. Anazungumzia kina nani?
Basi.
Wana wa Israeli. Haleluya. Walipita katika wingu kati ya bahari. Exodus chapter 14 19 to 22. Kitabu cha Kutoka 14 19 to 22.
Kutoka 14 mstari wa 19
Mpaka 22.
nasema, kisha malaika wa Mungu aliyetangulia mbele ya jeshi la Israeli akaondoka akaenda nyuma yao, na ile nguzo ya wingu ikaondoka hapo
Hicho ndio mwandishi Paul alinukuu.
mbele yao, ikasimama nyuma yao. Ikafika kati ya jeshi la Misri na jeshi la Israeli, napo palikuwa na lile wingu na lile giza, lakini lilitoa nuru wakati wa usiku, na hawa Hawakuwakaribia hawa usiku kucha. Musa akanyosha mkono wake juu ya bahari, Bwana akaifanya bahari irudi nyuma kwa upepo na wa nguvu utokao mashariki usiku kucha, akaifanya bahari kuwa nchi kavu, maji yakagawanyika. 22. Wana wa Israeli wakaenda ndani kati ya bahari katika nchi kavu, nayo maji yalikuwa ukuta kwao, mkono wa kuume na mkono wa kushoto.
Paulo alinukuu pale 1 Corinthians chapter 10 verse 4 verse 5.
Wakorintho wa kwanza 10
10 4, 1 Corinthians chapter 10 4 to 5.
mstari wa 4. Wote wakanywa kinywaji kile kile,
Wote wana wa Israeli.
wakanywa kinywaji kile kile cha roho, kwa maana waliunywea mwamba wa roho uliowafuata, na mwamba ule ulikuwa ni Kristo.
Anazungumzia wana wa Israeli wakiwa kule jangwani. So wana wa Israeli hawakuamini katika Kristo. So mambo ambayo Musa alifanya, miujiza na mambo ya ishara na hayo yote ilikuwa ni injili ya Kristo. Wani Musa kufanya zile miujiza, kwenda kuongelesha mwamba ukatoa maji, hiyo ilikuwa anazungumzia. Maana kuongelesha mwamba ukatoa maji, anasema ule mwamba ni Kristo. So inamaanisha mambo yote ambayo Musa alifanya kwa vifuli, zile vitu za picha picha, physical things, hayo yote alikuwa anatumia kumwasilisha Kristo kwa wana wa Israeli, lakini hayo yote hawakuamini. Haleluya. Glory to God. Haleluya. Hawakuamini. Hata vitu ambavyo vilikuwa vinatokea katika mwili vilikuwa ni ujumbe ulioelezea Kristo, lakini wao hawakuamini. Unajua wana wa Israeli hawajasaia kuona miujiza. Wana wa Israeli waliona kila aina ya miujiza. Maana yani vitu vilifanyika. Wewe unaona mwamba huko tu umekauka na kumekauka kila mahali. Musa anaenda halafu anaongelesha mwamba, maji inaanza bwa, maji safi. Watu wanakunywa maji. Watu wanakula nyama, sio walikula miaka ngapi? Nyama mpaka ikatokea kwa mapua. Lakini tu bado hawamwamini Mungu. Nyama from nowhere. Mnaamka tu asubuhi mnaenda yaani wana wa Israeli walikuwa shingo ngumu. Waliona mambo ya ajabu. Ona wingu, mnaona wingu mpaka linawasindikisha, mnatembea na wingu limewatenga kati yenu na kisa. Wana wa Israeli walitengwa maadui wasiwashambulia, lakini kwa hayo yote bado walikuwa ni shingo ngumu. Shingo ngumu. So usifikirie kutumia vitu physically ukihubiria watu injili wanaweza wakaamini, si bado wanaweza wakakosa kuamini. Ndio sababu hata baada ya Yesu kufufuka akaja kwa wanafunzi hivi, mwenyewe ndio huyu. Baada hawakuamini, akamwambia haya, shikeni shikeni mikono yangu angalau mni wapi? Imani si katika kuona, imani ni katika neno la Kristo. Haleluya. Si vitu vinavyoonekana. So mtu anapo, by the way, watu wanapenda miujiza mingi, lakini wanaenda kwenye miujiza, unaweza ukatoka kwenye miujiza zile bado hujaamini injili na ukafa ukapotea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Glory to God. Glory to God. Injili, miujiza zinafaa ziambatane na injili. Tunapofundisha neno lililo sahihi, maarifa ya kweli, wanaoamini katika yale maarifa wanapokea miujiza. Haleluya. Haleluya. Si miujiza itangulia neno la Bwana. Na kama miujiza itatangulia neno la Bwana, kazi ya miujiza ilikuwa ni ya ku pay attention katika nia za watu kuelekea injili, kuelekea Kristo. Haleluya. Si miujiza kuelekea anayefanya miujiza. Mhubiri amesema anafanya miujiza, miujiza ile iko kwa siamini pale, imsaidie huyu mtu kujua kwamba kumbe kunaye Mungu. Abaki kwa Mungu, asibaki kwa mtumishi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Leo hii miujiza inafanya kupea nani utukufu? Wengi wanafanya miujiza ili wajipatie nini? Utukufu. Ulipokuja kanisani nikakuombea. Alafu na yako kwa runinga saa hiyo. Watu kumbe alimuombea akafanikiwa. Haya, nataka hata mimi nitang'ang'ana nifike kule. Miujiza ndio inasababisha watu wananunua vichupa vya maji na mafuta.
Vichupa vya maji, mafuta, sabuni, michanga. Nilisikia hata kuna misumari pia unaweza ukanunua uende ukachengee. Misumari za upako ziko anointed. Maji ya kutoka Israeli mnauziwa kwa vichupa. Wewe unafikiria, imagine chupa kama hii maji unauziwa ngiri moja. Chupa ndogo kama hii ngiri moja maji ya upako. Wengine wanauza mawe ya tauti. Hadi kabisa mimi nimesikia, nasikianga vitu by the way. Mhubiri anakuambia haya maji nimekupea. Ukiamka una make sure unanyunyiza nyunyiza kwa nyumba na kwa njia ambayo unaiendea. Ukienda kwa biashara unanyunyiza nyunyiza. Hivi vitu vinaonekana kuwa vinafanya kazi, lakini wacha nikuambie ukweli, ni kwa muda. Kwa hiyo mhubiri atakuwa siku zote kupeanga maji. Ila siku atakosekana, nani atakupea maji? Si ulikuwa umeweka tegemeo pale. Nani atakupea maji? Utanyunyiza wapi sasa? Amini katika Injili, ni uweza wa Bwana. Haleluya. Injili ndio nguvu za Mungu. Usiweke imani kwa vitu. Leo hii ni mtu akiwa kwa mgonjwa sugu, nikalie kiti. Halafu niseme nimwambie kalia hichi kiti napata kukalia unapona. Akifanya hivyo apone. Usifikirie sasa huo ulikuwa ni muujiza. Sasa usifanye hicho kiti kuwa ni Mungu. Sasa kila mtu anang'ang'ana kwenda kwa hicho kiti akalia apone. Wewe utaenda ukalia utapona. Hiyo ilikuwa ni wakati ule na kwa saa hiyo. Baada ya kufanya hivyo ikaisha. Tusiweke imani kwa vitu vinavyoonekana. Weka imani katika neno la Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Uungu si vitu vinavyoonekana. Hata uungu huwezi linganisha na dhahabu. Uungu ni zaidi. Glory to God. Glory to Jesus. So nikitumia kitu kufanya muujiza, kupay attention kwa akili yako ili upokee uponyaji, usifikirie kesho nitatumia hiyo njia. Haleluya. Kwa wengine lazima awekewe mkono ndiye amini amepona. Asipowekewa mkono ndi. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Hebrews chapter 3 15 to 18. Kimbisha kidogo tafadhali. Hebrews chapter 3 15 to 18.
Waebrania 3 mstari wa 15
Mpaka 18.
Nasema hapo inenwapo, leo kama mtaisikia sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu kama wakati wa kukasirisha.
Wale Waisraeli wale walifanya mioyo yao migumu. So Paulo anawapatiana mfano kwamba na nyinyi msifanye mioyo yenu migumu kama wale Waisraeli.
Maana ni akina nani waliokasirisha waliposikia? Si wale wote waliotoka Misri wakiongozwa na Musa? Tena ni akina nani aliochukizwa nao miaka 40? Si wale waliokosa ambao mizoga yao ilianguka katika jangwa?
Haki.
Tena ni akina nani aliowaapia ya kwamba hawataingia katika raha yake ila wale walioasi? Basi twaona ya kuwa hawakuweza kuingia kwa sababu ya kutokuamini kwao.
Nini ilifanya wasiingie? Kwa sababu ya kutokuamini. Ukiamini umefanya nini? Umeingia rahani. Hebrews chapter 4 verse 2. Hebrews chapter 4 verse 2.
4 mstari wa pili. So maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama hao.
So wana wa Israeli walihubiriwa hiyo habari njema. Musa aliwahubiria habari njema.
Lakini neno lile lililosikiwa alikuwafaa hao,
Alikuwafaa hao.
kwa sababu alikuchanganyika na imani ndani yao,
Anamaanisha kwamba walihubiriwa injili lakini hawakuamini katika ile injili.
ndani yao waliosikia.
Haki. So injili ilihubiriwa kwa wana wa Israeli kama leo inavyohubiriwa leo. Haleluya. Lakini hawakuchanganya na imani. Mioyo yao ilikuwa migumu kuelekea injili, na hivyo ikapelekea kutokuamini. Ikapelekea kutokuamini.
Hebu ni hiyo Hebrews chapter 3 verse 15.
15 nasema, hapo inenwapo leo, kama mtaisikia sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu kama wakati wa kukasirisha.
Kuna neno tulisoma wakabatizwa wawe wa Musa.
First Corinthians 10, chapter 10,
Eh? First Corinthians chapter 10
verse 1 to
Huh?
1 to
Ilikuwa 1 2.
1
Kuna neno lenye Wakati walipatishwa kwa wingu.
verse 2. First Corinthians 10:2.
Eh? Wa Corinthians chapter 10 verse 2, si ndio? Hili neno pale, hilo neno ubatizo pale. Hilo neno ubatizo pale haliko kama la Warumi. Hebu soma Warumi 6:3 mpaka 5. Neno la lenye tunaona kwa 1 Corinthians chapter 10 verse 2 la kuhusu ubatizo sio sawa, sio sawa na hili ambalo tutaona Warumi 6:3 mpaka 5.
Warumi 6 mstari wa
Romans chapter 6 3 to 5.
Mstari wa 3. Amfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa
Sisi sote tuliobatizwa katika Kristo.
katika Kristo Yesu
Hao walibatizwa wao wa nani?
Wa Musa.
Na sisi tumebatizwa katika Kristo tuwe wa nani? Utambulisho, tunatambulishwa pamoja na Waisraeli walitambulishwa pamoja na Musa. Walibatizwa wao wa Musa. Sisi tumebatizwa tuwe wa Kristo. Ndio sababu tumebatizwa ndani ya Kristo, hatungojei kwenda majini. Hello. Wewe na Mwisraeli ni watu wawili tofauti. Wacha kusema wewe ni Mwisraeli wa leo. Waisraeli na wewe ni watu wawili tofauti. Wale wa vichwa ngumu wa misoka, unasikia misoka ilianguka huko jangwani. Wewe leo hii umeamini katika Injili, utaishi milele hata baada ya maisha haya. By the way, kifo, mauti ya kweli ni roho kufa. Mauti ya mwili si hii mauti ya mwili ni kulala tu. Lakini mauti, yani mauti yenyewe ni mtu kukosa Mungu ndani yake. Afe kama hana Mungu, anakuwa amekufa milele. Hayuko tena. Hata mimi wakati ufufuo mwisho unafanyika, kama una mtu wako alikufa hana Mungu, hutawahi muona. Baada ya hukumu ya mwisho anaishia hivyo. Anaishia hivyo. Na ndio kitu watu wanaita jehanamu ya moto. Yesu alitumia, kulikuwa na ponde fulani kule Israeli, sio Yerusalemu, kule ponde la mwana wa Inomu. Hilo ponde lilikuwa la kumwaga takataka. Na hilo ponde inasemekana lilikuwa ni kubwa. Na hilo ponde moto haukuwa unasimika, ulikuwa ni 24/7. Maana ni ponde, wewe unaelewa mahali ambapo takataka zinachomwa. Moto unaweza maliza hata wiki mzima, ukienda unakuta bado moto uko pale. Si mnajua hilo? So lile ponde lilikuwa lina moto, yani kwa sababu taka zinatupwa pale, hilo ponde lilikuwa moto unawaka throughout. So ni moto ambao hukuwa unasimika. So Yesu akatumia lile ponde kuongelea hukumu ya milele. Maana ni moto usiosimika. Akatumia kama mfano, akatumia kama lugha ya picha kuongelea. Maana lile ponde la Inomu ukilimeng'enya lile ponde la mwana wa Inomu, zile tafsiri ukianza kutafsiri mpaka uje kwa tafsiri yetu leo, ndio unasikia linaitwa leo jehanamu. So liliitwa kama ni jehanamu ya moto. So Yesu alitumia lile ponde kwamba ona zile takataka zikitupwa kwenye ponde la mwana wa Inomu zilikuwa zinachomeka mpaka zinaisha, mpaka usione taka tena. Hivyo hivyo anamaanisha yule ambaye hataamini katika Injili ni sawa na kutupwa katika ponde la mwana wa Inomu ambalo linaitwa jehanamu ya moto. Manake utaisha na yani hautakuweko tena. Haleluya. Si ati kuna roho zitakuwa kwenye moto zimekusanyika, wanapiga humo nduru, wanalilia humo, mpaka unaangalia unaona mtu wako ambaye alikufa hana Mungu, unamwangalia, unamchungulia, unamhurumia. Nowhere. Haleluya. Hukumu alizungumzia kama hukumu ya mwisho. Ndio sababu Biblia inasema yule ambaye hajaamini amekwisha hukumiwa tayari.
Amekwisha hukumiwa tayari. Yule ameamini ametoka hukumuni, ameingia uzimani. Haleluya. Haleluya. Hatukaliwi na ghadhabu ya Bwana, bali tumetoka ghadhabuni, tumeingia katika uzima. Hebu malizia hiyo Warumi ile. Warumi 6:3 mpaka 5.
Mstari wa 4. Nasema basi tulizikwa pamoja naye.
Hebu anza vizuri tuone maandiki hapa.
Mstari wa 3. Hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu
So anaelezea.
Tulibatizwa katika mauti yake.
So kubatizwa katika mauti yake, anaanza kuelezea sasa.
Basi tulizikwa pamoja naye.
Tulizikwa pamoja naye
kwa njia ya ubatizo katika mauti yake. Kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima.
Upya wa uzima. Upya wa uzima. So katika ufufuo kuna neno linaitwa tunaenenda katika upya wa uzima. So tumepokea upya wa uzima katika ufufuo wa Kristo. Hallelujah. Glory to God. So ilikuwa kuelezea hapa hii ya Warumi 6:3 mpaka 5 anaelezea utambulisho wa hii anaelezea ile kwanza ile ya kina Musa ile. Alikuwa anaelezea utambulisho wana wa Israeli pamoja na Musa, mtu ambaye Bwana alimtumia kuwatoa katika mateso na utumwa kule Misri. So walitambulishwa, wana wa Israeli walitambulishwa na Musa. Lile la Warumi 6:3 mpaka 5 anazungumzia mauti katika ufufuo, anazungumzia mauti na ufufuo wa Kristo. So mauti na ufufuo wa Kristo umetupatia upya wa maisha. Mauti ya Kristo na ufufuo wa Kristo umetupatia upya wa maisha, ama tumepokea roho wake katika ufufuo wake. So mauti ya Kristo imetupa upya wa uzima, upya wa maisha. Tumepokea roho wa Kristo, tumenyweshwa roho moja, tumebatizwa katika roho moja. Haleluya. So ufufuo wa Kristo kwetu ni wa thamana mno, pamoja na kuketishwa kwake. Maana baada ya ufufuo aliketishwa ndani yetu. Haleluya. Glory to God. 1 Corinthians chapter 12, 13 to 14.
Wakorintho wa kwanza.
12, 13.
Wakorintho wa kwanza 12 Kuanzia mstari wa 13.
13 to 14.
Kwa maana katika roho mmoja sisi sote tulibatizwa kuwa mwili mmoja.
Hapa ni muhimu sana kuona kwamba hapa ndio wakati pekee Paulo amelitumia neno ubatizo kuhusiana na roho. Tulibatizwa katika roho moja. Ni mahali pekee ametumia mambo ya ubatizo kuhusiana na roho. Maana yake ni kwamba anaelezea katika muktadha utambulisho wetu pamoja na Kristo. Utambulisho wetu pamoja na Kristo. Kubatizwa katika roho mmoja maana yake ni utambulisho mmoja pamoja na Kristo. So na ile ya 1 Corinthians chapter 10 4 to 5. Hebu soma kidogo, nataka tumalize.
Mstari wa 4. Nasema wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho, kwa maana waliunywea mwamba wa roho ulio.
Malizia tu pale. Ametumia neno ubatizo kuongelea utambulisho wa wana wa Israeli pamoja na Musa. Pamoja na Musa. Wakapitishwa pamoja, yani.